Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Leviticus 26 verse 4. 26 verse 4.
Leviticus, mambo ya Walawi 26 mstari wa 4. Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Amen.
Amen.
Asante Mungu wetu, ninashukuru kwa ajili ya neno ambalo liko mbele zetu. Wacha liwe la manufaa katika kila mmoja wetu ambaye anaenda kusikia hii sauti, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kuamini. So nataka nishukuru kwanza mwalimu wetu wa kwanza, kando tayari alikuwa ile mahali na ameenda, but ile ujumbe ambao ameleta, hakika ikiwa ulikuwa unafuatilia, hakika ilikuwa naenda naye moja kwa moja, hayo masomo ilikuwa mzuri. Mungu, ikiwa nataka Mungu akuinue, ikiwa nataka Mungu akutumikie, ikiwa nataka Mungu ahusike katika maishani mwako, mtafute roho moja, tafute sababu moja, utaona ya kwamba hakika mambo yako inabadilika. Bwana apewe sifa. Amesema seeking God purposefully. Vile vile mimi na wewe tukiamua kumwita Mungu, vile vile mimi na wewe tukiamua kumtafuta Mungu na lengo moja, ukatae ukubali, pendwa, unaenda kubarikiwa. Bwana apewe sifa. So nataka nikwambie jambo katika Marko, Mark 11 verse 24. Kwa sababu hii nawaambia, yoyote mnayoomba mkisali, amini ya kwamba mnaipokea, nayo yatakuwa yenu. Bwana apewe sifa. That's why nilikwambia kwamba ni vizuri wapendwa waliomba na tayari walipokea, tayari vile walipokea, wacha hiyo sehemu yao iwe yao. Bwana apewe sifa. Sasa nataka nikwambia kwamba hakika Mungu wetu tukimuomba na lengo moja, hakika Mungu wetu tukimuomba na roho moja, hakika Mungu wetu tukimuomba tukimaanisha, ukatae ukubali, unaenda kukipokea katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. So ndugu yangu, dada yangu, wakati na saa tunaanza siku mpya, mwaka mpya, mwezi mpya, ingalikuwa vyema chochote ambacho nakuja mahali hapa kwa ajili ya kuomba, omba ukimaanisha, na tayari niko na hakika Mungu anaenda kupatia. Bwana apewe sifa. Tu wanaona ya kwamba maandiko yanasema wazi ya kwamba ikiwa unasali na lengo moja, ikiwa unasali na sababu moja, ikiwa unasali kwa kunyenyekea, nataka nikwambia kwamba tayari umekipokea. Bwana apewe sifa. Nashukuru sana wasichana wetu ambao wamesali kwa muda mrefu, ambao wamemlilia Mungu kwa muda mrefu, ya kwamba Mungu alikuwa vyema unipe mume, ya kwamba Mungu alikuwa vyema baada ya kunipa mume nipatie mtoto. Bwana apewe sifa. Biblia tayari imesema kwamba wameomba na tayari wamepokea. Bwana apewe sifa. That's why katika maombi yetu kila wakati watu tunakupatia option ya kwamba ukiomba ukimaanisha, ukatae ukubali, unaenda kutupokea. Bwana apewe sifa. So lengo kuu, wacha tumtumainie Bwana, wacha Tujue Mungu wetu anatoka jambo gani. So chochote ambacho ulitarajia year 2026, lolote ambalo ulitaka katika huu mwaka, niko na hakika ukizingatia haya maneno mtumishi wa Mungu Marka aliandika ya kwamba yote mkisali naongeze imani ya kwamba mmetupokea katika hali zenu. Bwana apewe sifa. So tukirudi pale katika Yohana tumesema 15 mstari wa 7. Kwanza Kiingereza imesema vizuri, if ye abide in me and my words abide in you, you shall ask whatever ye will, and it shall be done unto you. Bwana apewe sifa. So nataka nikupatie moyo wapendwa ambao Mungu ametujalia, wapendwa ambao Mungu ameona ya kwamba ni vyema tuone hii mwaka ya 2026. Wewe kaa ndani ya Yesu, wewe kaa ndani ya kanisa, wewe kaa katika neno la Bwana, naye atakupatia haja ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Anasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu. That's why mhubiri anasema ya kwamba ikiwa nataka Mungu akuinue, ikiwa nataka Mungu akutumikie, ikiwa nataka umuone Bwana, wacha badilisha maisha yako ya kuishi, badilisha mienendo yako ya kukaa, badilisha maneno yako ambayo unatamka kila wakati. Kwa jina unataka huu mwaka Mungu akubariki, ingalikuwa vyema ukae ndani yake naye akae ndani yako, na utaona kwamba lolote ambalo umetarajia katika huu mwaka Mungu naye anaenda kukupatia. Ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Nafikiri ya kwamba inaeleweka kwa yeyote ile ambaye amesikia. Ombeni, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Kama wale ambao wametaka watoto tayari tunaona ya kwamba wamepokea. Kama wale ambao tayari wametaka kazi tunaona ya kwamba wamepokea. Tunaona ya kwamba kama tayari tulikuwa na mtu alikuwa na hitaji akaleta mahali hapa, tunaona ya kwamba tayari amepokea. Bwana apewe sifa. Tunaona wapendwa wale ambao kuweza kuwa na nyumba tayari wamepokea nyumba. Bwana apewe sifa. Omba lolote ambalo unataka, peleka mahitaji yako mbele ya Bwana. Peleka mahitaji yako ukiamini ya kwamba Mungu, ingalikuwa vyema hii mwaka upate kunitendea. Bwana apewe sifa. Hakika Yohana aliona ya kwamba jambo kuu, wacha tushikilie maneno ya Bwana. Jambo kuu, wacha tukae katika mikononi mwa Bwana. Jambo kuu, wacha tufanye kile kitu Mungu anataka, nasi chochote ambacho tunaomba, hakika Mungu wetu anaenda kututendea. Bwana apewe sifa. Nashukuru nikisikia ushuhuda ya kwamba wapendwa walikuwa mahali hapa, waliombewa na Mungu akawatendea. Ombi langu ni kwamba wacha sisi tuendelee kukaa ndani yake naye akae ndani yetu. Bwana apewe sifa. So Mama Deaconess Leviticus nikimaliza kuanzia saa 5:30 sitakuwa mahali. 26 verse 4.
Mambo ya Walawi 26 mstari wa 4. Ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake,
Ikiwa takaa ndani ya Yesu, ikiwa takaa ndani ya neno, ikiwa takaa vile Mungu anataka, Mungu naye ako tayari kuachilia mvua yake kwa wakati wake.
na nchi itazaa maongeo yake.
Na niko na hakika Wake.
Na miti ya mashambani itazaa matunda yake.
Na niko na hakika kazi zenu ambazo mnafanya, tungelipenda tuone matunda. Kazi zenu ambazo mmepata, tungelipenda tuone matokeo. Kazi zenu ambazo Mungu anawapatia, ndugu yangu, dada yangu, wacha tuone ukitoka katika hatua moja ukienda ingine. Bwana apewe sifa. Singalipenda maombi ambayo tumeomba, singalipenda mahubiri ambayo tumehubiri mwaka jana, mwaka ambao ulikuwa nyuma, unakuta ya kwamba hata mpendwa kupiga hatua moja hata ingine imeshindikana. Bwana apewe sifa. Ambia jirani ya kwamba katika hili kanisa Eva amesema hapa. Ambia jirani badilika. Ambia jirani badilika. Kama una upate, kama unatamani upate, kama unataka upokee. Niko na hakika jambo kuu, kaa ndani yake naye akae ndani yako. Chochote ambacho unatarajia kuomba, niko na hakika unaenda kupokea. Version yangu imesema, then I'll give you rain in due season, and the land shall yield her increase, and the tree of the field shall yield their fruits. Ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Bwana Yesu apewe sifa. So kama last year ulikuwa unapata pesa na sikufanya vizuri, last year ulikuwa na mipango na pesa ukijiuliza silifanya nini, nataka nikupatie siri leo hii saa 5:30 ya kwamba kaa ndani yake na akae ndani yako, na chochote ambacho naomba niko na hakika Mungu atakupatia. Usimame. Tupatie worship, tuombe, na niko na hakika mkicheza saa 6 tutakuwa nyumbani. Tupatie worship.
Ni wewe,
Wakati ya worship inakuja,
wewe Bwana,
imbo ukimaanisha, wakati wa wimbo unakuja, juu ya kwamba hakika tayari umeamua hii mwaka, the year 2026, kaa ndani yake naye akae ndani yako, na chochote ambacho nataka tayari fanye.
ni wewe wetu, ni wewe, ni wewe Bwana, Yesu, ni wewe Bwana,
Bwana ni wewe,
Baba ni wewe,
ni wewe Bwana.
ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Peana mahitaji yako mbele za Bwana. Wewe, wewe Bwana, ni wewe,
Yesu ni wewe,
ni wewe Bwana.
Baba ni wewe, kimbilio letu ni wewe,
Baba, wewe, ni wewe,
ni wewe,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
ni wewe Baba, ni wewe, mlinzi mwema Bwana ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana. Wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe.
Endelea kuongea mbele za Bwana, endelea kupeana mahitaji yako mbele ya Muumba. Endelea kuambia Mungu ya kwamba hii mwaka nimeamua ya kwamba naenda kukaa ndani yako. Endelea kujua ya kwamba hakika ndio mwaka Mungu anataka kutumikie. Endelea kuamini ya kwamba hakika ndio mwaka, hakika ungependa kuona mabadiliko katika maisha mwako.
Tena
Oh, asante Bwana, asante Mwokozi, hakika sifa zako na rehema zako Mwokozi hakika unaweza.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako,
Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, hakika sifa zako na rehema zako Mwokozi hakika umeinua. Asante Mungu wangu wa upendo, asante kwa rehema, asante kwa amani. Unasema kwa Mwokozi hakika ikiwa tumeamua kukaa ndani yako na ukae naye kwa chochote ambacho unaenda kuomba unaenda kutekeleza. Acha sifa zako na rehema zako Mwokozi hakika ishuke na itende mema.
uwepo wako Bwana,
Asante kwa ushindi, asante kwa rehema, asante kwa amani. Wacha Mwokozi hakika ushuke na utuonekanie. Asante Mwokozi, jina lako lipewe sifa Mfalme.
uwepo wako.
Asante mazima na Mungu hakika unaweza katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa utetezi ambao umetupa. Asante kwa huruma ambao tumepokea. Yesu hakika umetupenda, umetujua Mfalme. Yesu hakika linda ile kanisa, linda washiriki wetu, linda watoto wetu, linda wachanga miongoni mwetu Mfalme. Ya kwamba yetu za Nairobi asema mamlaka ni watoto wetu. Sifa zako na rehema zako Mwokozi hakika zinaweza katika jina la Yesu Kristo. So amini popote ulipo, kabla hujanena, kabla hujafungua kinywa chako, huona kwa siri na tako tayari kukujibu kwa siri. Asante, asante Mungu wetu, mchana wa leo tarudi tena kwako. Wakati na saa tulianza hiki kikao tulikuomba, na hakika miongoni mwetu tumeona, tumeshuhudia yale makuu ambayo umetufanyia. Mwokozi, tayari wapendwa wameamua kukaa ndani yako, nao wakae ndani yako. Niko na hakika chochote ambacho unatamani katika huu mwaka, Mungu amana kiko naenda kuwapatia. Wazazi wako mahala hapa kwa ajili ya karo ya wana wao shuleni, Mwokozi akigena fungua milango na madirisha ili wana wetu wapate kusoma. Wapendwa wako mahala hapa kwa ajili ya kazi, wacha Mungu amani, achilia ukuu wako na baraka zako, hiyo kazi iwe ya manufaa katika maishani mwao, kwa ajili tayari wameamua kukaa ndani yako Mfalme. Mungu amani, wapendwa watoto wetu ambao kwenda kuingia mahala hapa, kanisa letu kwa jumla, wapendwa ambao waweza kuingia mahala hapa, popote walipo, lolote ambao unatenda, wacha watende kwa ajili ya maadili yako, nasi itakutukuza na kuliabudu neno lako. Kazi za wapendwa na la kuziombea huu mwaka ziwe katika mwamba ambao hautingiziki. Kazi wa wapendwa na la kuziombea huu mwaka, Mwokozi akikabadilisha mizara yao. Huu mwaka Mwokozi akikaendelea kuwaombea, nikijua kwa Mwokozi hakika sifa zako na neema zako zinaweza. Asante Mfalme, nasema ni asante kwa ajili tayari umesikia maombi yetu. Nasema ni asante kwa ajili Mwokozi tayari umesikia sala zetu. Mwenyewe Mwokozi hakika tuonekanie, tupe uhusiano ulio bora pamoja na viongozi wetu, tupe uhusiano ulio bora pamoja na wakubwa wetu pale kazini, ndiposa kazi ambayo tunafanya ipate kunawiri kila uchao. Zaidi yote, natangaza afya njema katika maishani mwetu. Linda huyu mama, linda huyu mtoto, linda huyu mzee. Zaidi yote, Mwokozi akikarejesha chochote ambacho amepoteza kwa miaka ambayo zimepita. Nasema ni asante kwa ajili tayari umesikia sala zetu. Ni asante kwa ajili tayari umesikia maombi yetu. Asante Mfalme Mungu amani, viongozi wetu endelea kuombea wale ambao wamefiwa, wale ambao wako barabarani kwa ajili ya kwenda kufariji na kurudi, nami na kuna kimbilia kwa Mwokozi hakika upate kuwatangulia. Asante Mfalme, hata madanga ambayo tuko nayo mbele zetu katika mikononi mwako, niko na hakika wewe mwenyewe unaenda kutuwezeshea. Asante Mwokozi, jina lako lihimidiwe na lipewe sifa, na chochote ambacho hatujui utatuombea katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba hata kuamini. Pokea haja ya moyo wako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.